Mwigizaji wa filamu maarufu Priyanka Chopra kutoka nchini India ameweza kutangaza pamoja na mume wake Nick Jonas ya kuwa wameweza kubahatikiwa na mtoto wa kike usiku wa kuamkia Jumamosi ya leo, na hivyo basi mtoto huyo wakaweza kutangaza ya kuwa waliweza kumpata kwa njia ya surrogate. Surrogate ni njia ile ya kuweza kuchukua mwanamke mwingine na kuweza kumlipa ili tu aweze kuwabebea mimba, na hawakuweza kutoa sababu kuu ya wao kuweza kufanya hivyo, lakini wameweza kutangaza kuwa mtoto wao kwa sasa yuko hospitali, kwani ameweza kuzaliwa kabla siku zake ni wiki 12 ambazo ameweza kuzaliwa mapema. Wapenzi hao wawili Priyanka Chopra pamoja na Nick Jonas waliweza kupost katika mitandao yao ya kijamii ya Instagram, na Priyanka Chopra aliweza kupost akiandika, "We are overjoyed to confirm that we have welcomed a baby via surrogate. We respectfully ask for privacy during this special time as we focus on our family. Thank you so much." Yaani akimaanisha kuwa ana furaha sana baada ya wao kuweza kupata mtoto wa kike kupitia njia ile ya surrogate, na wanaomba mafans ama mashabiki wao wasiweze kuwauliza maswali mingi ni kwa nini wameweza kutumia njia hiyo ya surrogate. Hata hivyo Nick Jonas aliweza kupost akisema ya kuwa eti shughuli zao za kikazi ndizo na ambazo ziliweza kufanya wasipate nafasi ya kutengeneza mtoto, ndipo akaamua kuchukua njia ile ya surrogate na kumlipa mwanamke fulani na ambaye aliweza kujifungua mtoto wa kike, na mtoto huyo kwa sasa yuko hospitali. Ni mwaka wa 2018 ambapo Priyanka Chopra aliweza kuolewa naye Nick Jonas, lakini bado hawajaweza kupata mtoto hadi leo hii ambapo waliweza kujifungua mtoto wa kike kupitia njia ile ya surrogate. Na mama yake Priyanka Chopra ambaye anajulikana kama Dr. Madhu Chopra, ambapo kwa sasa inasemekana ana furaha sana kuona mjukuu na ambaye aliyeweza kufikishwa duniani na mtoto wake ama binti yake ambaye ni Priyanka Chopra, na amefurahi sana kupitia mitandao yake ya kijamii akiweza kupost furaha na ambazo ameweza kuzipata. Ningeomba uweze kucomment hapo chini katika comment section ili upate kunijuza mambo na ambayo unafikiria kuhusiana na taarifa hizi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari zetu.